Sijui ufanyavyo. Yes, Lord, we are here just to declare your word. Ulichosema tu e Bwana kwenye maombi yaliyopita, tunaamini e Bwana kwa neno lako. Yeah. Sijui ufanyavyo. Bwana, sijui kile kile umeamrisha vinakamilika. Come on, declare. Kile nachojua. Hallelujah. Shangilie Mungu tena kwa makofi mengi.
Okay, so wimbo umefanyika kwenye ufunguo wa A. And ukiangalia major scale ya A, tuna A kama namba 1, B ni namba 2, C sharp ni namba 3, D ni namba 4, E ni namba 5, F sharp ni namba 6, G sharp ni namba 7, back to A yenyewe, sawa. So tuangalie kwanza the progression of the song. Mzunguko ulikuwa unaanzia kwenye 5. This is the very basic progression. Then unakuja 1, then 2, 3, sawa. Then we go to 4, sawa. Then you go to 2, then to 1 over 5, then to 5, back to 1. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mzunguko ukiachia mbali passing chords and stuffs. So the intro part, tukianza na intro, unaona kabisa kodi ya kwanza inaanza ni sus chord kurudi 1. Sawa, so hii inaitwa E suspended 4, sawa. Ukiwa na E major triad, uki raise namba 3, sawa, this is 1 3 5, uki raise unapata suspended 4, sawa. Kwa hiyo ukiwa na 1 4 and 5 kwenye kodi yoyote kwenye major scale, 1 4 and 5, unapata sus chord ambayo ni suspended 4. So hii melody au this note iko doubled huku pia, sawa. Sasa ukisikia hii chord kuna namna inataka kuresolve, inataka kurudi sehemu fulani. Kwa hiyo nikirudisha hichi kidole hapa nakuwa nimeiresolve hiyo chord, sawa. So that was the first chord. Hiyo ndio ilikuwa chord ya kwanza. So ilikuwa na sawa. So then kuna this kind of melody, wow, kwenda flat 7. So ni anatembea tu kutoka 1 2 3 4, akifika 5 anakuwa na hii G13 chord, sawa, ambayo ina hizi note, sawa. Kuna 13 hapo, sawa. So then tunaenda kwenye G, I mean kwenye D, kwenye first inversion. So this is D kwenye first inversion, au kwa lugha nyingine unaweza kusema 6 huku ukawa na 4 ya A ambayo ni D kwenye first inversion. So 4 over 6 au sawa. Then baada ya hapo tunakuwa na this flat 6 sasa, ambayo kunakuwa na F pamoja na D. Then you have this.
So okay, so then sawa, so to this, sawa, we can call this a 1 over 5, kwamba ni A add 9 over E, sawa, over E, si ndio? Then unaenda kwenye 6 ambayo ni minor 9, sawa, F sharp minor 9, sawa. So kwenda kwenye hiyo flat 5. So hapo ni, so that's the melody ambayo solo guitar anafanya kwenda flat 5, ambayo it's just a B over E flat. Then unamaliza na this kind of melody kwenye 5 kurudi 1. So there is, that was, so we have that kind of 5 ambayo ni E7 with a sus2, sawa. Kwa hiyo intro yote inaenda hivi, sawa, but kuna kind of arpeggio thing you can call it, or a run nilifanya kwa sababu our flat 7th ni G, sawa, ni flat 7 ya A, 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa hiyo 7 flat 7 ni G, sawa. So kwenye G nikishaifanya tu ile chord, then nafanya arpeggio ya hizi noti. Sasa nikiwa kwenye ufunguo G, maana yake this is 1 2 3 na 5, lakini nakuwa niko kwenye hii position, kwa hiyo nakuwa nafanya 5 1 2 3 5 1 2 3 5 1 2 3, sawa. So 5 yangu inakuwa na kidole hichi 1 2 3, ni hivi vidole vitatu, kwa hiyo nakuwa nimehold pedal, sawa. So kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hivyo. And so starting up the song, cause tunakuwa tumemaliza, sawa, unakuwa kwenye 1, then unafanya turn around, sawa, unafanya turn around kurudi tena namba 1. Kwa hiyo tuna hii 6, then tuna 7 going back to your 1, sawa. So then the song starts, sawa. So hapo mwanzoni ukishafanya turn around, the song starts kwenye 1 chord, sawa. Unaweza ukafanya major 7th au sawa, so sawa. Then kuna this kind of melody kwenda 2, sawa. The melody was, lakini unaweza ukafanya sawa, alafu tena ukafanya kwenda 3, so then it goes to 4 ambayo ni major 7th, sawa. So kabla ya kufika 4 kuna passing chord, so sawa.
Kwa hiyo huo muda wote tuliosubiri kuna passing chord unaweza ukafanya. So then kwenda 4. So what I did is nimeenda 5 1 4. So it's kind of a circle. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya 5 1 4, but kiuhalisia this is just a 2 5 1 kwenye this key. It's a 2 5 1. So 2 yako inakuwa ni minor 9, kwa maana tuna assume this is our destination kama ndo namba moja tunapoenda, tuna assume ndo kama namba moja, lakini kwenye key yenyewe this is a 5 1 4 progression. Kwa hiyo nikisema 2 5 1 maana yake 2 inakuwa ni minor ambayo ni minor 9, then 5 ni dominant. Sawa, kwa this is just a A13, lakini unaangalia kwanza hapa kuna A7 ambayo ni dominant, then una 9 yako hapa, una 3 na una 13. Sawa, going to your 4 ambayo tunaitreat kama namba moja. So it's a 2 5 1 kuelekea hapo, lakini this is just a 5 1 4 kwenye key A. Sawa, I think umepata hiyo concept. So that's the passing chord kwenda 4, you can do that. Sawa, so sawa, then kwenda 2 ambayo ni minor 7th. Sawa, unaweza ukafanya this kind of passing chord. Sawa, so which is sawa, huku kunakuwa na 6, huku kunakuwa na 3. Sawa, so then unafanya sawa grace notes while holding this half right hand inakuwa while holding this. So kwenda 2 ambao unafanya so sawa. So baada ya hapo na walk from the 2, kwa sababu progression inayofuata ni 1 over 5. Kikumbuka tumeangalia the basic progression ilikuwa inaenda to this 1 over 5. Kwa hiyo kutoka 2 kwenda hapo ninafanya a walk up ambayo inakuwa ni 2 3 4 5. Sawa, so kwenye 2 baada ya kuwa na minor 7th naigeuza tena hii chord inakuwa ni diminished. Sawa, which it's a minor 7th. Sawa, flat 5, it's a B minor 7 flat 5, alafu pia nakuwa na sharp 9. Sawa, kwa ukiangalia hapo B minor inatengenezwa hivi, si ndio? That's a B minor, sorry. Okay, B minor inatengenezwa hivi, si ndio? B minor 7 inatengenezwa hivyo. Sawa, then naishusha hii hapa inakuwa ni flat 5. So this is a B minor 7 flat 5, ninakuwa na B yenyewe tena ambayo ni 1. Hii hapa ni namba 9 kwenye B, ukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, si ndio? Kwa hiyo B minor 7, B minor 7 flat the 5, have again another B, unakuwa na B nyingine, then the 9 unaisharp. So naweza nikaamua kuishika tu. Sawa. So I think now you get the concept vile ambavyo tuna name chords. Kwa hiyo nitakuja kufanya pia vipindi namna ya ku name chords. Sawa. Kwa hiyo kuna very simple formulas tu za kuangalia. Yeah, so ukishai turn that into that chord, then unakuwa na, kwa hiyo it's a 2 3. Sawa, 3 yako ni hiyo, but it's just a A kwenye first inversion. Sawa, alafu tena kwenye 4 na yenyewe tena unarudi na ile chord ambayo ulikuwa umeshika saa zile. Sawa, it's like a D minor 6. Sawa, so to ile 1 over 5 sasa unaweza ukaita 1 over 5 au A kwenye second inversion.
So au unaweza ukafanya grace note. So sawa. So baada ya hapo tunaenda kwenye 6 ambayo ni minor 9 pia, ambayo ni F sharp minor 9, sawa. Then tunaenda kwenye 2 ambayo ni B13, sawa, 13, sawa. Then unamaliza na 5, sawa. It's just a E7 sus 2. Then unaitani hii E inakuwa 13, sawa. Kwa that's the melody. Vinakamilika, sawa. So kuanza tena the song unafanya 6 7 back to 1, sawa. This time unaweza ukawalk kwenye 2 3 then to 4, sawa, ambayo ni D major. Unaweza ukafanya kitu kama hicho. So hiyo 2 3 4 walk up kwenye 2 unakuwa na this kind of voicing, 3 then to 4, sawa. Then again unaweza ukafanya that kind of passing chord kwenda 2, au ukafanya this walk up. It's a diminished walk up. So nikiwa 4 then nafanya, so nafanya kwa arpeggio E chord. It's just a normal E diminished chord. Na hold pedal nafanya arpeggio. Sawa, so lakini then a normal walk up. So nikishatembea naenda 2 ambayo ni minor 7th, then unaweza ukafanya again kwa una kwenda kwenye hiyo note. Sawa, then 6 ambayo ni minor 9 still. Sawa, then naweza nikafanya 2 ya style hii ambayo this just a A flat au G sharp minor triad kwenye first inversion. Then I take it a half step down kwenda G minor triad kwenye first inversion, a half step down kwenda G flat au F sharp minor triad. So sawa. So nikiwa 6 kwenda 2, then badala ya kwenda 5 naweza nikaenda 7. Sawa, then nikarudi 6, then nikaenda tena 7, ndo nikarudi 1. So then nikafunga kwa hii sus tena chord, nikaanza tena 1, si ndio? Kwenye gap ya mziki wakitaka kwenda pale wanarudi tena kwenye kama intro, the sus chord inakuwa tena vile vile. Sawa. Sawa. So I think hivyo ndo vitu baadhi ambavyo vimefanyika, and yeah, so you can use these hizo passing chords, the 514 4 yako ukaifanya au ka sawa.
Yeah, so the other thing labda unaweza ukafanya, sawa, then 5, sawa, then ukafanya, sawa, 6 2, then sawa, sawa, that's what I'm doing. Then huku kwa pamoja, sawa. So yeah, that's so again the 6 7 1 movement unaweza ukafanya, so kurudi 1. So I guess that's the whole song, and God bless you guys for watching this video. Asante sana kwa kutazama, and usisahau kusubscribe, usisahau kushare this link ya hii video, and don't forget to like and comment. Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinapostiwa katika channel hii ya CJ Music. Tutaendelea kushare mambo mengi zaidi. Usikae mbali, turn on your notification bell, washa hicho kikengele hapo cha notification. So niseme tu kwamba more contents are coming, guys. God bless you and see you in the next coming sessions.